Yani siwezi kuwa na namba ya shemeji yangu. Mimi sijawahi kuwa na namba ya Sara, sijawahi kuwa na namba ya Brianna, sina namba ya Kajala. Sijawahi kuwa nazo.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Ukimwangalia mwonekano wa IBRAAH, wanawake wenyewe wanamuita handsome. Hawa wanawake sasa. Sawa. Lakini moja kati ya kitu ambacho kinawashangaza watu wengi ni kwa nini IBRAAH hapendi ku expose mahusiano yake. Kati brother aliimba have so many girls on my Instagram DM wanaku DM. IBRAAH, mimi najua hicho kitu kipo tu. Na kwako ni sana tu. Hivi unahisi kwa nini hatupendi ku expose mahusiano yetu na nini?
Unajua sijui nikwambieje, lakini kwa mimi hapa binafsi siwezi kushindwa kuexpose mahusiano yangu wakati yapo sina, ukiona si expose. Yeah.
Dada yetu Miriam Odemba bwana, yani akisikia message tu kwamba chuma anatua bongo IBRAAH.
Miriam, she's my sister. Na this time I don't want to talk about it. Kama tu flash tu, yani ni sister na ni mtu ambaye yani sijui nikwambieje, lakini ni sister, ni mtu ambaye namheshimu. Yeah.
Watu wengi ikiwemo na mimi, yani baadhi ya watu wengi, yani ikiwemo na mimi sasa nasema IBRAAH na Miriam wanaendana sana.
Yani kivipi, yani kuwa mtu na ndugu yake ni sawa.
Kwa mtu na mpenzi wake mean that mdate.
Hizo sasa ni mawazo yako wewe, kwa sababu binadamu tuko tofauti.
Sasa maoni yangu
Maoni yako hayo. Maoni yako wewe hayo sio mabaya sana, lakini amekuta kipindi ambacho hakiwezi kutokea hicho kitu. Yeah.
kwa sababu ya mwezi wa Ramadhani.
Subhanallah.
Usiniactie.
Iko hivi. Yaani hicho kitu hakiwezi kutokea kwa sababu Miriam ni sister na mimi ni mdogo wake. Yeah.
Sasa chini chini kuna mtu anataka kumbandika IBRAAH kwenye bango kubwa mitaa Kariakoo.
Amna, hakiwezi kutokea kitu kama hicho.
Kiwezi kutokea vipi?
Hakiwezi kutokea kitu kama hicho. Yeah.
Tunaona brother yeye kaamua kujilipua kabisa, kama kuweka bonge moja la bango pale Kinondoni. Wakati napita nilicheki nikaona nakubali. Tunategemea siku moja na sisi IBRAAH tukipata mtu tunayempenda tunaweza tukam expose tukamwekea mabango na nini.
Bro, mwanamke unayempenda bro ni mwanamke unayempenda. Mwanamke unayempenda ni sana na, yani kwanza hafanani na mali yoyote ambayo unamiliki. Hafanani na chochote. Mimi ndo nakwambia, kwa sababu mtu unayempenda huwezi kuruhusu akakaa mbali na wewe. Utajihisi hauna kitu. Mtu unayempenda, sijui nikwambieje, lakini ni hafanani na chochote. Yes.
Hivi mapenzi wanaopitia brothers zako tofauti tu unawafahamu, ikiwemo Harmonize. Hivi kwa namna fulani anakujenga wewe na anakubadilisha mindset yako kuwa mtu fulani hivi ambao ukiamua kufanya hivyo vitu utavifanya perfective.
Sana. Sana. Yeah, vinanijenga sana kwa sababu mimi ni mtu ambaye najifunza kwa kila ninachokiona. Yeah.
Sasa IBRAAH, mimi na swali moja la kizushi sana. Let's say mtu anakuletea hapa Brianna, lakini pia anakuletea Kajala. Kwambia chagua shemeji mmoja hivi ambao una feel labda unapenda brother aje amuoe. IBRAAH, kwa upande wako, according to your view au ni maoni yako, tunampa nafasi nani?
Bro, yani katika watu hawapendi kuona Harmonize anasononeka, Konde Boy ananungunika ni mimi. Yani mimi ukimdisappoint Konde Boy dakika mbili, mimi nakudisappoint dakika ambazo hazihesabiki katika maisha yangu.
Maisha.
Sio, unanielewa? Kwa hiyo anachopenda bro mimi nitakipenda kwa sababu napenda kuona akiwa na furaha. Yeah.
Bana sawa, IBRAAH umekuja pazuri sana. Wewe Kajala ni shemeji yako na ni mtu ambaye kipindi yuko na brother mlikuwa karibu na nini, mlikuwa na mahusiano mazuri sana, mlikuwa mnaongea na nini. Ilivyotokea vya kutokea na nini, kila mtu akaamua ku move on na maisha yake na nini, brother akaja akapata mtu mwingine, na sasa hivi brother ameamua kurudisha majeshi kule alipo. Ushawahi kuzungumza labda maybe na Kajala kitu chochote, chochote something, yani kwa kupigiana simu na nini?
Iko hivi. Mimi na brother Harmonize namzungumzia bosi yani.
Tajiri, tajiri, Nyamiela. Iko hivi, ipo, yani maisha yako tofauti. Maisha ya mahusiano yake ni yeye na mtu wake, na maisha yetu hayahusiani kabisa na hicho kitu. So mimi sijawahi kabisa kuwa na mahusiano ambayo naweza nikampigia Kajala simu direct. Kwa bwana Shemu, inakuwaje? Hayo mahusiano sijawahi kuwa nayo. Na siwezi kuwa nayo katika maisha yangu kwa sababu sihitaji. Yes.
Hivyo kwa nini ufanye hivyo? Na unahisi ukifanya hivyo, usipofanya hivyo unaepusha nini?
Yani siwezi tu, yani siwezi kwanza, yani siwezi, yani hicho kitu kwanza ni sikiwezi, ni kigumu sana yani, kwa upande wangu, kwa maisha yangu mimi. Yani siwezi kuwa na namba ya shemeji yangu. Mimi sijawahi kuwa na namba ya Sara, sijawahi kuwa na namba ya Brianna, sina namba ya Kajala. Sijawahi kuwa nazo. Yes. Yuko na bro, amefika ofisini bwana, salama salama, safi safi. Yeah.
Watu wanasemaga IBRAAH ni mmoja kati ya msanii kutoka Konde Gang ambaye anapewaga first priority kwa kila kitu.
No. Haiko hivyo. Sasa jamani, kama ningekuwa napewa kila kitu, wewe unaona mimi nimekaa muda gani? Ni muda ambao nimekaa bila kuachia ngoma ni muda gani bro? Sasa ni karibu miezi 6 sijui huko.
Sasa unapisha na wengine IBRAAH.
Sasa tunasema priority kila kitu. Lakini mimi ni mtu ambaye nakaa mbali, yani mimi nipo, yani kama unanihusisha kwenye maisha fulani, nitaishi katika maisha ambayo unanihusisha. Wewe unanihusisha mimi bwana. Bwana mwanangu, nataka na interview mwanangu bwana, manager Jose kaniambia tufanye interview bwana, fresh, hamna noma. Yeah, ungenihusisha kwenye vitu vingine vingekuwa vya msingi, tungejuana nako huko, lakini huwezi kuhusisha na kitu ambacho hakinihusu. Yani hakipo katika maisha yangu. Cha nini sasa mimi? Kinanipa faida gani? Yeah.
Sawa. Tumemzoea sana IBRAAH bwana kwenye mambo ya rara, nasinzia na kuwaza.
Malizi huyu.
Mimi ndo namaliza ujue IBRAAH. Nasinzia na kuwaza na kutaka. IBRAAH kwenye mapenzi mimi naona tumemaliza. Binafsi kama Mtanzania sina ambacho ninakudai kwenye kuimba mapenzi, lakini mimi ni mmoja kati ya mtu ambaye na wish nijage kumsikia IBRAAH katika sound tofauti ya hizi sound ambazo nimemsikia. Nimemsikia kwenye ngoma ambayo kamshirikisha kina MC, alifanya poa sana, na watu wengi ikiwemo na mimi tunatamani tumsikie IBRAAH katika sound tofauti. Kwenye mapenzi hakuna tunachomdai,
Sasa sijajua yani wewe unataka sound ipi, kwa sababu
hata hip hop fulani hivi.
ni kawaida mimi nafanya muziki wote bro. Yeah, mimi nafanya muziki wote, yani hata nikiamua kwamba leo nataka nifanye muziki huu nitafanya. Na uhakika kabisa siwezi kutoa kitu kibaya, kwa sababu ikiwa mbaya siwezi kutoa. Ikiwa nzuri nitatoa, kwa sababu mimi ni mfanya biashara. Yes. Yeah.
Unachukua muda gani kusikiliza muziki wako ambao umemaliza kurekodi, na unamaliza miezi mingapi au miaka mingapi kusema kwamba hii ngoma inatakiwa itoke sasa hivi?
Yani hicho kitu bro, mimi hata kama ukiniambia yani karekodi nyimbo sasa hivi nataka itoke baadaye, na rekodi na inatoka na maisha yanaendelea, kwa sababu naamini ninachokifanya. Yes. Yani mimi naamini 100% nyimbo ambazo nimerekodi sijaigi rekodi nyimbo mbaya. Yeah.
Sawa, swali la mwisho. Ni kitu gani IBRAAH ambacho ukizimia, yani ukifagilia yani, kwenye muziki na industry ya Bongo Flava? Yaani hicho kitu bwana si hatukizimia, hatukipendi, hatukitakagi.
Ni watu kuimba nyimbo mbaya kwa sababu wanaharibu muziki. Yaani hatuhitaji mtu akatoka tu akatuimbia tu nyimbo mbaya. Yaani tufanyie haki kwenye muziki, kwa sababu wewe unajua muziki si msanii. Usikue msituimbie tu nyimbo mbaya ili mradi mmetuimbia muziki. Kwa kama wewe ni underground unatoka toka na nyimbo kali. Kama wewe ni star unafanya imba nyimbo kali. Kwa sababu hata wewe ukifanya kitu kikali pia unamchallenge na msanii mwenzio anaona umefanya kitu tofauti. Lakini sasa unafika stage mtu anatoa nyimbo haushtuki, umekaa tu kama sasa kwani
Tuna hivi huaga tunapitiaga nyimbo za wasanii wenzetu ambazo wanatoa, huaga tunasikiliza wasikilizaji wazuri.
Yeah, mimi of course huwaga nasikiliza nyimbo ya kila msanii anayefanya vizuri, kila msanii ambaye anaimba nyimbo kali nasikiliza. Yes.
Mimi sio msanii. Aha, na ukiniambia nyimbo kali inawezekana ikawa kali kwa upande wangu. IBRAAH ni msanii, mwandishi mzuri. Saa unapendwa na nini? Mimi nataka unisaidie mimi binafsi. Nyimbo kali inatakiwa na vitu gani?
Kwa upande wangu mimi vitu ambavyo nazingatia uandishi. Yes, nazingatia, of course ina depends unataka kutengeneza na mziki wa aina gani. It depends kwa sababu Ukisema unaandika mapenzi yamguse mtu, inabidi uandike ambavyo unahitaji wewe yamguse.
Hapo IBRAAH anakuchukuaga 100 kwa 100 kwenye mtihani.
Ukisema unaimba huzuni, watu sijui wamefiwa, inabidi uimbe watu wamefiwa ili walie. Sio unaimba unacheka, sasa mtu ataliaje? Yes, kwa inategemea. Lakini mimi nazingatia sana uandishi, mtu aandike kitu ambacho mtu akisikia yes, anajua kabisa hichi ameandika mtu ambaye anahitaji kukua zaidi, kwa sababu muziki inabidi ukue kila siku. Sio unaandika muziki ambao unajua kabisa mtu akisikiliza ataniona tu ni yule yule. Hapana, hautakiwi kufanya hivyo. Fanya kitu ambacho hauwezi kukifanya, ndio utakuwa unakuwa kila siku, kwa sababu unatamani kufanya kitu ambacho haukijui.
Sawa, bana, mimi naitwa Kenny Kalisa, King of the Voice.
IBRAAH, video ya Rara imevunja rekodi, imepata viewers 300,000 chini ya lisaa. Swali la kwanza, ulitarajia mapokezi yatakuwa namna hiyo? Lakini pia swali la pili, hapo hapo kwenye rekodi ambayo umeivunja, unajisikieje? Na kwa mara ya kwanza unaona video yako ina perform vizuri, ulijisikiaje? Na una kipi cha kuwaambia sasa wasanii wenzio na Watanzania kwa ujumla kuhusiana na rekodi mpya ambayo umeivunja East Africa?
Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu na niseme kwamba kile ambacho kimetokea ni kitu kidogo, yani mimi nilitegemea zaidi hata ya pale, kwa sababu ni mtu ambaye naamini, yani kwa mfano tu nikikuuliza kitu kifupi tu, video ni kali, nyimbo ni nzuri. Sasa yani sioni kwa sababu kitu kizuri mtu yote akiona sana akipenda. Sasa sioni yani watu wanapo doubt ni wapi, I don't know, lakini ni maisha na ni sawa. Mimi nimejisikia I'm happy kwa sababu ninachokifanya watu wanakiona, kinaonekana, watu wanapenda. Kwa nini kuna watu wanataka tu wazuie mtu asipendwe yani?
Bana sawa. Mimi naitwa Kenny Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Bana, hii ni Mbengo TV. Mimi namaliza kabisa na sikuulizi tena bana, hiyo style ambayo umeweka kichwani IBRAAH inaitwaje? Mimi ni style ambayo naiona tu kwa watu. Kinyamwezi fulani hivi, msuko fulani akina Offset na nini, inaitwaje?
Mimi sijui.
Sasa uje.
Mimi sijui, ila najua ni msuko tu. Yes.
Lakini mwanangu umekupendeza, usije ukatoa.
Shukrani sana bro.
Haina noma.